Hii ni Mandai TV. Karibu sana mtazamaji wetu ili upate kuburudika, kuelimika na kuhabarika. Mimi ni Mr. Mjuzaji, niite Billy Daima, na leo niko na habari ambayo imetufikia meza ya habari yetu. Habari inasema hivi: kasi ya Watanzania wanaojitokeza kuuza figo zao imeongezeka kwa spidi zaidi, ambapo Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imesema ni kweli Watanzania zaidi ya 30 wamewafuata madaktari wa figo na kutaka kuuza figo zao kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo ili pesa hizo ziwasaidie kupunguza ukali wa maisha. Nikinukuu kauli ya mtoa taarifa hii inasema, ni kweli kuna watu wamekuwa wakiwafuata madaktari wa figo wakiwaambia sisi tunataka kuuza figo zetu kwa wagonjwa wenye matatizo ya figo, lakini utaratibu tunaotumia Muhimbili hakuna utaratibu wa mtu kuuziana na mwenzake figo. Sheria tunayotumia sisi ni ile ambayo mtu anayetaka kupandikiza figo ni lazima awe ndugu wa damu wa huyo anayetaka kumpandikizia figo. Kuna mwongozo ambao ulipitishwa na Waziri wa Afya tunautumia, unatuongoza kwamba wanaotoa figo inabidi awe ndugu wa damu anayekutolea figo. Swala la kuuza figo hakuna huo utaratibu na hujawahi kufanyika. Hayo ni maneno ya mtoa taarifa hii ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano ya umma ambaye amezungumza na mwandishi wa habari hii. Hospitali ya Muhimbili imeendelea na utaratibu.